Philip Anyolo ametawazwa kuwa mkuu wa jimbo la Nairobi baada ya kustaafu kwa John Kardinali Njue. Hafla ya kumtawaza Anyolo ilihudhuriwa na maaskofu wa majimbo mengi nchini pamoja na jamii ya mapadri wa makanisa Katoliki na vilevile waumini wengine kutoka jamii hiyo. Viongozi wa serikali akiwemo waziri wa Kawi Monica Juma alihudhuria hafla hiyo pia. Anyolo ambaye alikuwa akihudumu Kisumu kabla ya kuteuliwa na Papa Francis anakuwa kati ya wachache walioongoza jimbo la Nairobi wanaojumuisha Njue, marehemu Askofu Ndingi Mwana wa Nzeki na vilevile Maurice Kardinali Otunga.
Nafurahi sana kwa nyinyi, mnakaa kwa nyinyi mnakubalia upendo wenu, mnampenda sana. Mimi ni mtume kwa Mungu afanye kazi. Saa hii hapa Nairobi, nikifika Nairobi ndio nakuja sasa safari ya kwanza.
Your Grace, hawa watu mimi naongea juu yao kwa sababu sio ati nimesikia juu yao, nimejionea. Hata nimetembea na wao kutoka mwaka wa 2007. So, as I congratulate you for your appointment into as Bishop of Nairobi, work together with this flock. They have gone quite, quite far. Work together and go even farther.
Your Grace, your installation today as the Bishop of Nairobi, the heart of Christendom in Kenya, comes about 9 months ahead of the next general election. In the run-up to that seminal election, the Church will have a pivotal role in preaching peace, brotherly competition that does not descend into hatred, and a brand of politics that will be pleasing to the eyes of God.
Na mtazamaji, kumbuka sio maaskofu na viongozi wa dini kutoka nchini waliohudhuria hafla hiyo, bali pia askofu wa mabishop kutoka nchi ya Sudan Kusini Bart Van Megen pia alihudhuria hafla hiyo ya kutawazwa kwa Askofu Philip Anyolo. Na tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa ODM Raila Odinga ama kiongozi wa ODM Raila Odinga yuko katika ziara ya kupigia debe katika kaunti ya Trans Nzoia. Raila amepita ama amepitia vituo mbalimbali kutaka wakazi na vile vile kutaka wakazi wamuunge mkono na kusema kuwa ana nafasi nzuri ya kushinda katika uchaguzi mkuu ujao. Raila aliandamana na mbunge wa Saboti Caleb Amisi katika shughuli hizo.
Ndio kilele cha siasa za Trans Nzoia. Na mkiona baba amefika hapa, mnajua Trans Nzoia tuko na baba. Tuko na baba ama tuko na baba? Nataka tukaribishe Baba Raila Amolo Odinga.
Vijana mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Wakati walikuwa wanapigania uhuru, walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane maadui wetu matatu makubwa: upande ya elimu, upande ya matibabu na upande ya kazi kwa vijana. Sawa.
Achana na siasa, tuzame kwenye masuala yanayofungamana na usalama, ambapo mkurugenzi mkuu wa huduma za uhamiaji Alexander Muteshi ameongoza hafla ya kufunga warsha ya mafunzo ya siku 10 kuhusu usimamizi wa shughuli za mpakani katika chuo cha mafunzo ya serikali kilichoko Kabete, kaunti ya Nairobi. Warsha hiyo ilikuwa ya kujenga uwezo wa kushiriki katika usimamizi wa shughuli za mpakani. Akiwakilisha katibu wa usalama wa kitaifa Daktari Karanja Kibicho, Muteshi amesema kuwa mafunzo hayo yatasaidia serikali kuendelea kufungamanisha shughuli zote zake na jinsi ya kushughulikia swala la mipaka na kustawisha usalama. Maafisa kutoka mipakani kama vile Malaba, viwanja vya ndege vya Jomo Kenyatta, Wilson na Moyale pia walihudhuria.
Which include human smuggling, trafficking, terrorism, cattle rustling, among others.
This has made the government to embark on capacity building amongst our border officers. This has been done through implementation of new border management frameworks, which go a long way in mitigating against border challenges such as porous borders, lack of capacity, instability in our neighboring countries, as well as militarized border communities.
Shughuli ya usajili wa makurutu wa jeshi imeendelea pasi na visa vyovyote vya utovu wa nidhamu. Akithibitisha hayo, Luteni Kanali Alphonse Ndar alisifu umma kwa kushirikiana nao kwa mazoezi hayo tangia waanze. Kanali huyo aliuomba umma kutoshiriki kwenye ufisadi wowote, kwani shughuli ya kujisajili kama mwanajeshi ni huru kwa kila anayetafuta mradi anaweza kutimiza vigezo vyote vinavyohitajika.
So far so good. Everything has been orderly. We've not had any challenges. We only had one case where one of the candidates managed to use a motorbike. But since we posted the police officers and our officers en route, they were able to capture the candidate and is with us here. We are in the process of handing him over to the police for further action. But in general, it's been very good. People have been very receptive, and people really turned up in large numbers, and we appreciate, and we are really encouraged as a service to see the passion that people have for our Kenya Defence Forces, and more emphasis should be put that this is a free practice, corruption-free, and everyone is here seeing precisely what we are doing.
Na sasa tuvuke kwenye ukanda wa Pwani ambapo wanasiasa wa vyama vya Pwani ikiwemo Shirikisho, Kadu Asili na Paa Leo wamejitokeza kumtetea meneja operesheni katika bandari ya Mombasa Sudi Mwasinago ambaye ametakiwa kutoka afisini ili aweze ama awezeshe uchunguzi kufanyika wa sakata yanayotuhumiwa nayo ya kupotea kwa makasha bandarini. Akiongozwa na Ali Mwatsahu ameikosoa idara ya DCI na kusema kuwa inatumiwa na watu wenye umaarufu wa kisiasa kumpiga vita Sudi ili aweze kuondolewa katika nafasi hiyo aliyoshikilia bandarini. Wameapa kuwa watasimama naye kwani ndiye mpwani pekee anayeshikilia nafasi ya juu katika bandari ya Mombasa. Kulingana nao, Sudi ambaye alichukua nafasi hiyo mwezi Mei mwaka huu alishtakiwa na makosa yaliyofanyika mwezi Februari wakati hakuwa afisini.
Huyu Sudi ametafutiwa kila njia, kwanza ikawa lazima afrustratiwe ili aondoke. Wamepeleka Sudi Kisumu kwa sababu ambazo hazina msingi. Wamekosa sababu ya kumfuta Sudi, wanatafuta njia ya kumfuta. Tunawaonya na hatuwaombi. Poti iko pwani na sisi tuna haki kama mpwani mwingine alivyo. Kama kweli sheria iko ya kufatwa, tungeona ikifatwa kwa manduku. Kwani sheria hii imekuwa ya Sudi tu? KEMSA mpaka leo tunangoja majibu ya wizi wa mabilioni. Huyu Sudi anabeba kontena mfukoni.
DCI kazi yake ni uchunguzi. DCI kazi yake yeye si kufuta watu kazi. Na kumfuta Sudi, kumwandikia barua kama ambayo hakuna board, ni kwamba ni kama KPA ni duka la mtu ambapo kuna board ambao wanioa kae yeye, baada imeletwa ripoti ili ripoti yake iweze kuchujwa, alafu watu wafuate.
Hata mimi nilipata matatizo kama haya ya Sudi, kwa sababu nilikuwa nataka niondoke, kwa sababu alikuwa anataka niondolewe, nililetewa matatizo kama haya haya ya Sudi. Kwa hivyo hii isiambiwe ni wizi, watuambie tu wazi kwamba hawataki mtu wa pwani awe pale, kwa sababu mpaka kufika sasa poti ina division karibu 5 7, lakini katika division zote 7 mtu wa pwani ni Sudi peke yake. Kwa hivyo inaonekana Sudi akiondoka, hii pwani itakuwa haina kiongozi yoyote katika mamlaka ya bandari ya Mombasa.
Na mtazamaji kutoka mkoa wa Pwani, sina budi kuchukua pumziko fupi, ila nakusihi usalia ulipo, maana nitakaporejea nitakuwa na taarifa zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke.